Unaangalia Maswa Digital TV. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.
Sawa, tuko live Maswa Digital TV. Nenda YouTube, enga kule YouTube, ka subscribe, like, comment na share kwa wana ili kusudi wajanja tuwe wengi mjini hapa. Chama la Tabora lina kocha mpya mzungu. Kocha amekuta wachezaji wapya ndani. Kocha amekuta wachezaji. Mimi sitaki kuamini kwamba kocha yule kapendekeza wale wachezaji. Ndio akawakuta pale wale wachezaji.
Hadithi ya Tabora United ni sawa na hadithi ya Kurugenzi FC, ya timu ambayo inawasajili wachezaji lakini kocha hayupo.
Utamkolea. Eh? Wamesajili, mbona nimeaga watu thank you.
Wanasajili, taarifa zipo, watu wanasajili.
Welcome, mbona sijaona?
Na hadithi hii sasa ni sawa na Tabora United. Tunasajili wachezaji ambao wakati huo huo hatuna kocha. Kuna uwezekano mkubwa kweli ikawa ni swala ambalo labda walikuwa na mawasiliano naye toka kipindi cha nyuma Goran, kabla ya kuweza kumtangaza. Kama kulikuwa na mawasiliano toka kipindi cha nyuma, hapo sawa, wameweza kuzingatia kile ambacho mwalimu anakihitaji. Kama hawajaweza kuzingatia matakwa ya mwalimu, maana yake tegemea yale yale, kwa sababu leo hii utamtangaza kocha mwingine ambaye of course ana experience, kutoka experience and exposure kwenye timu ambayo anayotoka, anakuja kwenye ligi ya Tanzania. Ligi ya Tanzania kwa sasa hivi so far ni ligi ambayo ina ushindani mkubwa sana, tofauti na miaka ya nyuma. Hata kipindi kile anapita klabu ya Simba, ushindani ambao ulikuwepo sio sawa na kwa sasa hivi. Na kama kuja ukiangalia sasa hivi, tulikuwa na kipindi kile cha nyuma tulikuwa na wachezaji wa kigeni kama wanne, baadaye ikawa wa saba. Lakini sasa hivi tuna wachezaji wa kigeni 12 kwenye timu husika. Na kutoka hapo ligi ya sasa hivi imekuwa na ushindani mkubwa sana. Na hata kipindi kile anapopita ushindani ulikuwa ni kwa Simba na Yanga, lakini leo hii kuna watu ambao wamekuja, kuna Azam, kuna Singida Fountain Gate na timu zingine ambazo zinaleta ushindani mkubwa wa hali ya juu kwenye ligi kuu Tanzania bara. Anatangazwa kuwa kocha mkuu wa klabu ya Tabora United. Tabora United kama hawajazingatia matakwa ya kocha, tegemea yale yale. Kocha atakuwepo hata kama leo hii mlete Mourinho ambaye ni kocha mzuri, au hata kama mchukue Pep Guardiola umlete hapa kwenye Tabora United, kama haujaweza kuzingatia kile ambacho anachokihitaji, tegemea yale yale. Utakaa naye kwa miezi mitatu, mwezi wa 4 utamfukuza. Kwa sababu gani? Haujazingatia kile ambacho yeye anakihitaji. Ukija ukiangalia Tabora United, sajili zao ambazo wanazozifanya sio sawa na sajili ambazo wanazozifanya Simba, Yanga, Azam. Kwa nini? Kwa sababu ni timu ambazo kwanza wamepanda msimu huu kwa ajili ya kujiandaa msimu mwingine 23-24 kwenye ligi kuu Tanzania bara. Kwa hiyo tegemea sasa timu hizi mara nyingi watu ambao zinaochukua ni wale wale ambao aidha timu zimeshuka ama aidha timu yake imemaliza mkataba, afu wakati huo timu haina muda wa kuweza kumuongeza mchezaji husika. Halafu leo huyu unamtangaza kocha mpya. Kocha mpya naye atakuja na falsafa yake, lakini pia atakuja na mapendekezo yake kwamba mimi nataka mchezaji wa aina hii na hii. Sasa wakati huo tayari nyie tayari mshafanya usajili. Sasa kama mshafanya usajili, maana yake usajili mlifanya kwa nyie sasa benchi la ufundi pasina kuwa na kocha mkuu.
Na kocha.
Sasa kama kocha mkuu alikuwa na mawasiliano toka kipindi cha nyuma, kwenyewe sawa, tutaweza kuona improvement kubwa kutoka kwa Tabora United. Lakini kama hawajaweza kuzingatia ripoti ya kocha, tegemea yale yale. Utamleta kocha, baada ya miezi mitatu watamfukuza.
Eliakim, kocha mpya mzungu anarudi Tanzania. Alikuwaga na Simba, hakufanikiwa sana na Simba.
Tunatambua profile aliyoitengeneza kocha ambaye amesajiliwa na timu ya Tabora United, lakini pia tunatambua kipindi ambacho yuko na Simba Sport Club, Simba haikuwa imejipambanua kiasi kile. Kuna baadhi ya mambo ambayo alifanya makubwa akiwa na Simba. Yaani ilikuwa ni Simba ambayo kimsingi haikuwa form sana kiuchumi na vitu kama vingine, lakini aliweza kupambana nayo na hatujajua kwa sababu ni toka 2013 2014 nadhani kipindi hicho yuko na Simba, lakini saizi anarudi Tanzania, hatujajua maisha yake ya soka ya hapo katikati, lakini pia tunatambua kwamba alienda ku stay home safe.
Alienda ku stay home kwanza. Hakuna namna.
Lakini pia tunatambua yeye ni mwalimu mzuri, lakini pia anakuja kwenye ligi ambayo tayari anaitambua, anatambua aina ya ligi ya Tanzania, anatambua figisu na fitna za Tanzania. Anakuja kwenye klabu kama Tabora United. Kitu kinachotakiwa kwa Tabora Tabora United namna sahihi ya usajili wao na aina ya wachezaji ambao wanaotakiwa kuwa nao, ambao wanaweza wakapea na mifumo ya mwalimu. Mwalimu ni mzuri, hatuwezi tukawa na doubt sana, lakini na pia kwa Tabora United naamini inaweza ikawa ni timu ambayo ina ushindani ambao ni mzuri kwa msimu huu, kwa kutokana na aina ya mwalimu alionaye.